Fanya kazi na maono yanafanikiwa.
He was working and his vision succeed.
Tunaona pia hata mwanzo wa kanisa jipya, Matendo ya Mitume,
We see at the beginning of new church in Acts,
tunaona wanaanza kuchagua viongozi
they started choosing leaders
kwa kazi ya kulihudumia kanisa.
for the work of serving the church.
Unaweza ukawa na kipawa,
You can have a talent.
unaweza ukawa na kipawa,
You can have a talent,
lakini ukikosa sifa, kipawa hakitakusaidia.
but when you lack the characteristics, it can't help you.
Naomba nirudie tena. Unaweza ukawa na kipawa cha uongozi,
You can have the talent of leadership
lakini ukakosa sifa ya kuwa kiongozi.
and to lack the characteristics of being a leader.
Kila mtu unayemwona duniani ana chembe-chembe za uongozi.
Everyone which you see in the world have the particles of leadership,
Na kwa sababu hiyo
and because of that,
ni muhimu sana kuelewa kipawa kina thamani
it is important to know the talent is valuable
kwa mtu ambaye ana uwezo wa kukitumia.
for the one who have ability to use it.
Maeneo mengi sana wameweza kupatikana viongozi wazuri,
In many parts found good leaders,
lakini wakakosa sifa.
but they lacked the characteristics.
Kiongozi sio tu kujua neno la Mungu,
Is not know the word of God only,
bali kiongozi ni ile hatua ya kufata kanuni za kimaongozi.
but also a step of following the principles of leadership.
Mungu anaposema shamba la Bwana ni kubwa lakini watendakazi ni wachache,
When God they say the farm is large but workers are few,
kwa hali ya kawaida ni kitu ambacho kinachoshangaza.
for normal condition it is our something.
Wakati mwingine tunahudhuria makanisani maelfu mamia,
Sometimes you attend at the church hundred thousands,
lakini Mungu anapoangalia watu wa kufanya kazi naye
but when God look people to work with him,
anakosa.
he failed to get.
Kanisani tunaweza tukawa 500, lakini Mungu akitafuta watendakazi anaweza akakosa.
We may be 500 people, but when God finds the workers, he may lack them.
Kwa hiyo tunapozungumzia kiongozi ni mtu muhimu sana.
So when we speak about a leader, is an important person.
Maeneo fulani watu wakawa wanasema nimeenda kanisani nimekaa muda mwingi, mchungaji ananiangalia tu hata hanipi huduma.
One area people said, I attended many days in the church, pastor just looking for me and not giving me any chance.
Lakini kule nilikotoka nilikuwa ni kiongozi mzuri na nilikuwa nasaidia watu.
Where I came, I was a good leader and I was helping people.
Lakini nataka nikwambie hatuwekwi tu kuwa viongozi kwa sababu tunajua.
We can't be leaders because we know.
Tunawekwa kuwa viongozi kwa sababu pia pamoja na kujua kuna kanuni za kimaongozi.
Apart from knowing there is principles of leadership.
Leo hii nataka nikwambie Mungu akitaka kuita watendakazi hapa,
When God wants to call workers here,
watendakazi
can be resulted to Jesus lacking the workers.
anaweza akakosa watendakazi.
He may lack the workers.
Lakini unaweza ukasema mbona kanisa ni kubwa, vijana tunao wengi, wamama tunao wengi,
You say it is large church and
wababa tunao wengi.
there are many people.
Namba ya Mungu ipo kwenye uongozi.
The God's number is in leadership.
Tunalo somo linalosema fahari ya kijana mtumishi.
We have the lesson called the pride of young servant.
Fahari ya kijana mtumishi.
The pride of young servant.
Ningeomba watu wa IT watupe hili andiko la Zaburi 119 mstari wa 9. Fahari ya kijana mtumishi ni somo moja ambalo
Is the lesson which
Mungu ametuleta duniani kutumika, lakini kama
God brought us in the world to save, but
vijana lazima tutumike kwenye kanuni.
the youths we have to save in the principles.
Nitaomba nisome neno la Mungu linasema katika ile Zaburi ya 119 na ule mstari wa 9. Kijana aisafishe njia yake kwa, inasema kijana aisafishe njia yake kuwa safi kwa jinsi gani? Ni kwa kutii akilifuata neno lako.
How can a young man cleanse his way? By taking heed according to our word.
Kijana aisafishe njia yake kwa jinsi gani?
How?
Ni kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa tunapozungumzia habari ya fahari ya kijana mtumishi,
So when we speak about the pride of young servant,
kuna mambo kama mawili mpaka matatu Mungu akitupa neema tutayaangalia.
there are two or three things if God give us grace, we look them.
Naomba tuwe na utulivu tunapokuwa kanisani, kazi, tunaposikia neno tuwe na utulivu. Tunapozungumzia kiongozi ili udhibitishwe,
In order to be a leader,
jambo la kwanza, tabia ya utii.
the first thing it is obedience.
Naomba nikuambie, kiongozi ili udhibitishwe,
In order to be verified,
mtaji wa kwanza ni utii.
the first thing is obedience.
Unaweza ukawa unajua kila kitu
You may know everything,
na jamii ikajua kabisa kwamba huyu anajua kila kitu,
and it's a society to know you know everything,
lakini unaweza ukakaa na hicho kitu na kisitumike
but you can stay with it and not be used
nyumbani mwa Bwana, kwa sababu tabia inapokuwa sio ya utii,
in the house of God, because the behavior if will not be of obedience,
Mungu hawezi akatembea na wewe.
God cannot work with you,
Mungu hawezi akakutumia.
cannot use you.
Mungu hawezi akakupa kitu kikubwa.
He cannot give you a large thing,
Lakini wakati fulani Mungu hawezi akakuondolea kile kipawa.
but sometimes God cannot take the charism.
Unaweza ukaendelea kuwa nacho, lakini sio kwa mpango wa Mungu.
You may continue having it, but not for the plan of God.
Kijana unayenifuatilia,
A young man who is following me,
yupo kijana mmoja tunaweza tukamwangalia kwenye Biblia.
there is a young man we can see in the Bible.
Alikuwa ni mtu mzuri sana wakati anaitwa na Mungu.
He was a good person when he was called by God.
Naye si mwingine alikuwa anaitwa Sauli.
It is Saul.
Biblia inasema kwamba alipopewa maelekezo ya kiofisi kutoka kwa Mungu
When he was given instruction from God,
hakuonyesha utii.
he didn't show obedience.
Biblia inatupa taarifa matokeo yake,
His lizard,
ile kalama aliyokuwa nayo hakunyang'anywa,
the charism which he had was not taken,
ila alianza kuitumia vibaya.
but he started using it in a bad way.
Moja ya kitu ambacho kinatuonyesha,
Among all the things which shows,
alipokataliwa na Mungu akaanza kumtafuta Daudi amuue.
after being denied by God, he was finding David to kill him.
Lengo la kumuua ilikuwa ni kwamba afe ili aendelee na ile nafasi.
The purpose of killing was to kill, then to continue the position.
Na kama mnakumbuka,
If you remember,
Daudi wakati amemwangamiza Goliati,
David, after killing Goliath,
Kuna nyimbo ziliimbwa na wamama wa Israeli kwa ajili ya kumshukuru Mungu,
There are songs sung for thanking God,
lakini zile nyimbo zilikuwa na ujumbe ndani yao.
but they had message.
Biblia inasema kwamba Sauli ameua makumi, lakini Daudi ameua makumi maelfu.
Saul killed tens, but David killed 10,000.
Kwa sababu Sauli kama kijana alikuwa ameshindwa kuitumia nafasi
Saul, as a young, failed to use the position of obedience.
ile ya utii, Biblia inatuambia kwamba Sauli akachukia.
The Bible tells us he became sad.
Akasema ni kitu gani kilichobakia sasa kama wamesema Daudi ameua makumi elfu?
What remained if they said so?
Aliumia.
He hurted.
Kitu gani kilichomfanya Sauli aweze kuondolewa?
What thing which made Saul to be removed?
Alikuwa na sifa ya kupigana vita,
He had the characteristics of fighting.
alikuwa na uwezo wa kupambana,
He has ability to fight,
lakini Biblia inasema kwamba Mungu akamkataa.
but God denied him.
Nataka nizungumze leo
I want to speak today.
kijana, kama tulivyozungumza siku ya Ijumaa.
A young man, like how we spoke on Friday,
Nafasi ya ujana ni kama senta, ni katikati.
to be a young is like
Kumwambia Mungu hata kama ninajua, natamani Mungu nishuke zaidi ili ufanye zaidi.
to obey is to tell God, even if I know I want to bow down and you to do more.
Hatutafsiri utii kama utumwa,
We don't translate the obedience as slavery,
ila kwa sehemu fulani unaweza ukawa ni utumwa katika Kristo kwa mambo ya Mungu.
but it is slavery in Christ for God thing.
Mwandishi wa Zaburi ya 119
The writer of Psalms,
anajaribu kutupa picha ama taswira
he gave us the image
ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake.
how a young man can cleanse his way
Ni kutii.
by obeying.
Ukiwa na kipawa,
When you have the talent, when you have the ability,
ukiwa na uwezo, ukikosa utii,
and when you lack the obedience,
hauwezi ukabeba fahari ya Mungu.
you cannot carry the pride of God.
Moja ya vitu vingi ambavyo vinamtukuza Mungu na kumwabudu,
Among of many things which praise God,
kuna makundi makuu mawili.
there are too many groups.
Kundi la kwanza ni la mwanadamu,
The first one is of human being.
kundi la pili ni la malaika.
The second one is of angels.
Biblia inatupa taarifa kwenye kundi la malaika kuna kijana anaitwa malaika Lucifer.
There is the angel called Lucifer.
Alikuwa na uwezo mkubwa
He had large ability
wa kuimba na kusifu.
of singing and praising.
Wataalamu wa theolojia wanatuambia kwamba alikuwa na uwezo mkubwa sana kwenye hilo eneo.
The theologists say he had large ability in that part.
Na hapa nataka nizungumze na wale vijana waimbaji, mabinti waimbaji.
I want to speak about youth who are singers.
Biblia inasema kwamba wakati alipokuwa akiwa na vile vipawa vikubwa vya kumtukuza Mungu,
When he had large talents of praising God,
alifika hatua akaondoa utii,
he reached the stage and removing obedience.
kikainuka kiburi,
The arrogant lies.
akahitaji aabudiwe yeye.
He wanted to be praised,
Na kwa sababu ile chemichemi alikuwa tayari ameshaiweka kwenye moyo wake,
and because he was already put the springs in his heart,
ikaingia kwa malaika pia wasio na akili, wakaipokea ile hali.
also get in a dumb angels.
Biblia inatuambia kwamba
The Bible tells us
hakuwa kijana tu, bali pia alipewa nafasi ya kuwa kiongozi.
was not a young man only, but he also was given a position of being a leader.
Vijana wangapi wanainuliwa?
How many young lies did?
Wanafika hatua hata mchungaji wao wanamdharau, wanasema huyu bwana amepitwa na wakati.
They disobey even their pastor.
Ni ile dalili ya kutokutii na madhara yake tunayaona.
Is a sign of not obeying and its effect you see.
Lusiferi alifukuzwa.
The Lucifer was taken out.
Ukisoma Biblia unaweza ukamwonea huruma. Biblia inasema kwamba uliumbwa katika hali nzuri
He was created in a good way,
na Mungu akakupa karama nzuri.
and God gave you a good charism.
Najaribu kufanya tafiti mbalimbali hasa kwa kipindi tulichonacho hiki,
I'm trying to do follow-up for the time which we have.
hasa kwenye eneo la uimbaji watu wamekuwa na viburi vya hali ya juu.
In singing, people heard the arrogant.
Mfano mdogo, unaweza ukamkuta kijana yuko kanisani
You may find a young man in the church
na kwa sababu ana kipawa kizuri,
because he have a good charism.
akiimba pale kanisani wanamuona Mungu na wanamuona pia aliyekibeba kile kipawa.
When he sing, they see God and the one who carried the charism.
Akishaona hizo dalili,
After seeing those signs,
anafika hatua ule utii anaweka pembeni, anaanza kufanya vitu vyake.
he put aside obedience.
Unaweza ukakuta kama ni kijana, kwa mfano tuseme kuna watu wanaoimba, waimbaji binafsi. Unakuta anatembea na CD yake mfukoni.
You found him walking with his CD in the pocket.
Anaweza akaondoka Jumapili, hata mchungaji wake hana taarifa, hata hajamruhusu.
He may go even Sunday without informing a pastor,
Akaenda kanisa fulani akahudumu kule, watu wakabarikiwa.
going to serve in another church.
Alafu ukimuuliza, mbona ulitoka hata kuniaga?
When you ask, why did you go without information?
Mbona tunafatana fatana, kipawa ni cha kwangu. Kuna watu wanataka wakitunze zaidi.
It is my charism that people want to keep it.
Unaweza ukawa mhubiri mzuri na watu wakakukubali.
You may be a good preacher and the people accept you.
Ukawa mwalimu mzuri na watu wakakukubali.
To be a good teacher and the people accept you.
Ukawa mwinjilisti mzuri na watu wakakukubali.
To be an evangelist and the people accept you.
Unaweza ukafika hatua ukasema hapana, kipawa changu kinakaliwa, kinalaliwa.
You may reach a stage and say, no, my charism is being laid.
Watu watakualika,
People will call you.
utahubiri, utafundisha,
You will teach and serve.
lakini kwa mpango wa Mungu, kama kile kipawa hakina utii,
But if for the plan of God, if the charism will not have obedience,
hautafika mbali, utakufa tu njiani.
you will not reach far, you will die on the way.
Njia ya kijana inatakiwa isafishwe kwa kutii.
A way of young have to be cleansed by obedience.
Hata kama kuna vitu unavijua,
Even if there are things you know,
na unapopata neema ama kibali cha kuelekezwa,
and when you get the chance of being instructed,
fanya kama unaingia darasa la kwanza kabisa kujifunza.
do like you are a beginner in learning.
Vijana wengi wana vitu vikubwa sana, lakini wakati mwingine Mungu anaweza akashindwa kuwatumia, si kwa sababu hajaweka kipawa,
Many young have good things, but God may fail to use them. Not because he not put the charism,
bali Mungu chochote anachokifanya anataka kwanza utukufu uje kwake.
but everything God do want to be praised first.
Kwa tunaona hapa mtunga Zaburi anasema kwamba faida ya kwanza ya kijana ni yule anayetii.
The first outcome of a young is the one who obeyed.
Ukitii unaweza ukapata maelekezo mazuri sana kutoka kwa Mungu.
When you obey, you can get good instruction from God.
Na hili ni eneo ambalo watumishi wa Mungu ni la msingi na ni la muhimu.
And this is very important part.
Kutii maana yake ni kuwa chini ya mamlaka.
To obey means to be below the authority.
Unapokuwa chini ya mamlaka, vile unavyoamuliwa na ndivyo unavyotakiwa ufanye,
This, when you are commanded, you have to do so
hasa kwa mazumuni makubwa ya ufalme wa Mungu.
for the right purpose of the kingdom of God.
Kwa hiyo tunapozungumza kwamba tunataka viongozi, kwanza awe ni kiongozi anayejitambua.
Have to be a leader who has self-awareness,
Ni kiongozi anayeweza kuwa na uwezo wa kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu.
who can be humble below the hand of God.
Neno linasema nyenyekeeni chini ya mkono ulio hodari,
Be humble below the mighty hand,
naye atawainua.
and he will raise you.
Kuna vijana wengi sana dalili za kuinuliwa zinaweza zisiwepo kwa sababu ile roho ya kutii haipo.
Because has no spirit of obedience.
Mtu ambaye hana sifa ya, yaani mtu ambaye ana dalili za kutokutii
Someone who have the signs of not obeying
ni mtu mwenye kupuuzia.
is someone who don't care.
Ni mtu mwenye kupuuzia.
Someone who don't care.
Unaweza ukamwambia jambo
You can tell him something
akakwambia basi sawa tutaangalia.
and telling you will look.
Hapana.
Lakini jambo ambalo nataka niwaambie sasa, kuna vijana walipata neema kubwa sana kwenye masuala ya kimaongozi.
And the thing which I want to tell you, there are young men who get the large grace in leadership.
Ili uwe na faida na huo ujana,
In order you are young to be profitable,
na ili Mungu afaidike na huo ujana, anahitaji utii.
he need obedience.
Mfano, tunaweza tukaangalia kile kitabu cha Danieli.
We can see the book of Daniel,
Kitabu kile cha Danieli sura ya 6.
Daniel chapter 6.
Nitaomba nisome kama lilivyoandikwa neno la Mungu. Ilimpendeza Dario kuteua wakuu 120 kutawala katika ufalme wake wote, pamoja na wasimamizi watatu juu yao, ambao mmoja wao alikuwa Danieli. Wakuu walitoa hesabu kwa hao wasimamizi, mfalme asipate hasara. Basi Danieli alijidhihirisha miongoni mwa wasimamizi wa wakuu kwa sifa zake za kipekee, hata mfalme akapanga kumweka juu ya ufalme wote. Walipofahamu hilo, wakuu na wasimamizi wakajaribu kutafuta sababu za kumshtaki Danieli kuhusu usimamizi wake wa shughuli za serikali, lakini hawakuweza kufanikiwa, hawakuweza kupata kosa kwake, kwa sababu alikuwa mwaminifu, wala hakupatikana na upotovu au uzembe. Hiki ni Kiswahili cha kisasa. Yes, you can read.
Daniel chapter 6 verse 1. It pleased Darius to set over the kingdom 120 satraps to be over the whole kingdom, and over these three governors, of whom Daniel was one, that the satraps might give account to them, so that the king would suffer no loss. Then this Daniel distinguished himself above the governors and the satraps, because an excellent spirit was in him, and the king gave thought to setting him over the whole realms. So the governors and the satraps sought to find some charge against Daniel concerning the kingdom, but they could find no charge or fault, because he was faithful, nor was there any error or fault found in him.
Hii ni habari ya Mfalme Dario.
This is the information of the King Darius.
Mfalme Dario kama kiongozi wa nchi katika nchi ya Babeli,
Darius, as a leader of a nation,
ilibidi atafute vijana watakaofanya kazi hasa katika ngazi ya juu kwenye mamlaka.
he finds leaders who will work with him in kingdom.
Biblia inasema kwamba akachagua watu 120
He chose 120 people
miongoni mwa watu wote waliokuwepo katika mazingira ya serikali yake.
among all who was in his
Lakini tumeona hapa miongoni mwa hao 120
among these 120,
alikuwa anachagua sifa, sio karama.
he was choosing characteristics and not charism.
Ndani ya wale vijana mojawapo tunamuona Danieli. Alipozungumza alikuwa na sifa za kipekee, manake karama alikuwa nayo, lakini kuna vitu vilivyokuwa vimeifunga ile sifa ili isiharibiwe.
He had charism, but there are things which was attack the charism to not be distracted.
Na Biblia inasema kwamba na mtu huyu pamoja kwamba alikuwa na ile karama ya kimaongozi, lakini alikuwa na vitu vingine vinavyoweza kumsaidia, mojawapo utii.
He had obedience which was helping him.
Unaweza ukasema utii unaonekana wapi hapo?
You can say how the obedience is seen there.
Alipokuwa kazini hakuonyesha dalili za uzembe.
He did not show laziness at work.
Alipokuwa kazini hakuonyesha dalili za uzembe.
He did not show the signs of laziness at work.
Na mpaka ile hatua wafanyakazi wenzake vijana wakashtuka, akasema mbona mwenzetu sio mzembe?
Other governors shocked why he is not lazy.
Na dalili ya hapo tunaona kwamba kama aliambiwa kuingia saa 1:30 kazini asubuhi,
If he was supposed to get in work at 7 o'clock,
sio saa 1:30 ndio anaanza kunawa maji nyumbani.
not starting preparing at 7 o'clock.
Alikuwa saa 1 kamili yupo kwenye eneo la kazi.
He was at work on time.
Anaonyesha pale alikuwa na ile tabia ya kutii.
He has the behavior of obedience.
Na haya ndiyo mazingira ambayo nataka niwaambie vijana wengi
Many young
wanapungukiwa na kitu kinachoitwa utii.
lack obedience.
Na Mungu anapoita watendakazi kazini mwake, anataka watu wasio wazembe.
When God called the workers, need people who are not lazy.
Anataka watu watakaoenda na wakati wa Mungu, kama alivyosema, muwe watu wa kukomboa wakati.
Need people who will go with the God time.
Uzembe ni dalili ya kutokutii.
Laziness is a sign of not obeying.
Unaambiwa kwenye kikao kama kiongozi, natakiwa saa 6 kamili uwepo kwenye kikao.
As a leader, on 12 o'clock you have to be in a meeting.
Halafu unafika saa 7:30, halafu unaanza kulaumu. Nyie hamjui tu maswala ya foleni.
But you reach on 1 o'clock and start blaming.
Mimi nimetoka mbali, mnanipigia tu masimu.
I came from far, but you are phone calling me.
Danieli alikuwa na muda mzuri sana wa kutumia nafasi yake ofisini.
Daniel had good time of using his time in the office.
Lakini Biblia izungumzie tu masuala ya kazi, yanakuja pia masuala ya kiroho.
He's not speaking about work only, but in his spiritual matter.
Alipoonekana pale kazini yuko vizuri,
When he found in the work is good,
Biblia inasema kwamba wakasema tutafute habari za Mungu wake.
let us find about his God.
Wakatengeneza pia ili kwa maana kwamba kumuingiza kwenye shida.
They was finding to put him in a guilt,
Biblia inasema kwamba hata kwenye mambo ya Mungu Danieli hakuwa mzembe.
but in God things also he was not lazy.
Hebu mtazame jirani yako alafu mwambie wewe ni kijana mzembe au kijana mchapakazi.
Look at your neighbor and ask, you are a lazy young or not?
Nataka niongee na vijana wazembe wa kiroho.
I want to speak about youngs who are lazy in spirit.
Uzembe wa kwanza ni wachelewaji kanisani.
The first thing, they come at church late.
Una kipawa kizuri,
You have a good talent,
ukichelewa kanisani ikawa ni tabia yako,
but when you attend late and being your behavior,
Mungu ataruhusu ukae na hicho kipawa, lakini hata kutumia.
God will allow you to have the charism but will not use you.
Unaambiwa ibada ya maombi inaanza saa 3 kamili.
The prayer service starts on 9 o'clock.
Saa 3 kamili ndio unatoka nyumbani.
9 o'clock is where you came from.
Na hayo ni maisha yako yamekuwa ya kawaida.
And that became your normal life.
Ukiambiwa ibada inaanza saa 4, unakuja saa 5:30.
When the service starts at 10 o'clock, you come half past 11.
Yaani Mungu hataki wazembe.
God does not need lazy.
Na kwa neema ya Mungu kile kipawa alichokupa
And for the grace of God, the charism which he gave you,
akishindwa Mungu kukitumia,
when he failed to use it,
shetani anakipola, kinatumika kwenye ufalme mwingine.
devil, you take it and being saved in another kingdom.
Mwaka huu wakati tumeupokea nikawaambia
When you received it this year, I told you,
kuna watu hawataniamini na hawatanielewa.
there are people who will not trust me and understanding me,
Kwa sababu Mungu hawaamini na wala hawaelewi watu walio wazembe.
because God does not trust the lazy one.
Kwa hiyo hapa tumemwona Danieli alijiweka vizuri, alikuwa na hii sifa ya kuwa kiongozi.
So we saw Daniel have the characteristics of being a leader.
Baada ya kuona changamoto Danieli anatafutwa ili aondoshwe,
After seeing the challenge, Daniel was one to be taken out.
hakuanza kupigana nao kwenye maneno ya kusema si umeona mimi huwa nawaambia.
He didn't fight by words.
Wamekaa kikao cha kuniondoa kazini.
They sat for taking me off from job.
Biblia inazungumza Danieli
The Bible says Daniel
alienda kwa Mungu wake akasema, Mungu,
went to his God and said, God,
sina hila juu ya kazi ya mfalme ninayoifanya,
I don't have bad idea with the work which I'm doing.
sina hila kwa kazi ulionipa ya kiroho.
I don't have bad thoughts with the spiritual work which you gave me,
Shauri waliloliweka siku 30 aabudiwe mfalme, mimi sitakubaliana na hilo kwa sababu wataniweka kwenye uzembe wa kiroho.
because they will put me in spiritual laziness.
Watumishi wa Mungu, acha niwaambie,
The servant of God, let me tell you,
ni rahisi sana kumpongeza mtu kwa miujiza na ishara
it is very simple to congratulate someone for signs and miracle which may be used by God.
anazoweza kutumiwa na Mungu. Lakini ni ngumu sana kujua kwa nini hivi vitu huyu mtu anafanya na vinafanikiwa.
But it is hard to know Why this one is doing this and succeed.
Ni utii.
It is obedience.
Na huyu Dario sio mtu aliyeokoka, alikuwa anaabudu miungu ya Kibabeli.
And Darius was not a saved man,
Lakini alihitaji vijana wachapakazi. Ndio maana tunamwona Danieli aliye wa Mungu wa Israeli
but he needs the workers with commitment.
anamtaka aende kazini, anataka awepo ofisini.
He wanted him to be in the office.
Kwa nataka nizungumze na ulimwengu wa vijana katika ulimwengu wa kiroho.
So I want to speak with young man in spirit.
Itafika hatua ujana umeisha, uko kwenye uzee,
It will reach the stage the young past and you are in old age.
utaanza kuulizwa, wakati ukiwa kijana kuna vitu gani ulivifanya?
You will be asked when you was a young, which thing did you do?
Ndipo utakapoanza kusema mimi bwana, yaani kwa kweli kila kanisa nikienda siwaelewi,
Is where you will say, every church where I went was not understanding them.
kila uongozi nikiwekwa yani watu siwaelewi, hawanielewi.
People was not understanding me.
Unabeba maisha ya ujana yasiyo na faida kwa Mungu wala kwako.
You carry the life of young which has no profit to God or to you.
Danieli hapa tunaona Mungu alimsaidia katika eneo la pili pia, alikuwa anaziheshimu sheria za Mungu.
Daniel also was obeying the principles of God.
Wakati fulani Daudi anasema kwamba sheria za Bwana ni furaha mifupani mwangu.
The principles of God are joy in my bones.
Kuna mtu yupo kanisani, neema ya kuwa kijana na kutumika anaona ni kama mzigo.
Someone see the grace of being a young and serving is like a luggage.
Vijana baadhi yao walipochoka katika taifa la Israeli,
Among of them, when he was tired in Israel,
walifika hatua akasema kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida.
they say to serve God has no profit.
Tumejitahidi kwenda kwa Mungu kwa unyoofu, tunapata kitu gani?
What thing do we get?
Lakini Biblia inasema kumtumikia Mungu kuna faida kubwa,
But to serve God have large importance,
kuna baraka kubwa.
has blessing.
Hata kama huoni mshahara wa moja kwa moja, lakini kuna mshahara ambao Mungu ameuachilia kwako,
Even if you don't get the direct wage, but the wage which God gives to you.
ambao moja ni kupendwa na Mungu,
The first one is being loved by God,
mbili ni kulindwa na Mungu,
being protected by God,
tatu kutazamishwa maneno ya baraka ya ahadi ya neno la Mungu.
to be given the blessing which he promised.
Kwa hiyo nataka niwaambie, kijana anayetafutwa na Mungu kwenye utumishi ni ule mtii.
A young man who is being funded by God in service is
Ukipewa mamlaka ya kiroho yabebe zaidi ya yale mambo yako unavyoyabeba.
when you are given a spiritual order, carry it more than your things.
Hiyo ndiyo faida ambayo Mungu anaweza akainua kwenye maisha yako na ukaonekana kuwa fahari
Is the profit which God may lies in your life and sing as pride.
katika maisha yako, na picha ya Mungu itakuwa inaonekana.
In your life, the image of God will be seen.
Na kwa sababu Danieli alipokuwa na ile hali ya utii, lakini alikuwa amebebeshwa kitu kinachoitwa bidii.
Daniel had obedience, but he also had courage.
Watumishi wa Mungu, acha niwaambie,
Let me tell you,
mnaweza msinielewe,
you cannot understand me.
kesho na kesho kutwa mtanielewa, lakini mkawa
Tomorrow, the day before tomorrow,
yani mmenielewa muda ulioenda ambao hautakuwa na faida kwenu. Kwa nini? Bidii Mungu anataka ione kwa kijana nyumbani mwa Mungu.
God wants to see the courage of a young man in his house.
Mfano katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza,
In the book of Kings, book 1,
Wafalme wa Kwanza sura ya 11,
Kings book 1, chapter 11,
Wafalme wa Kwanza 11
Kings book 1, 11,
na ule mstari wa 28.
and verse 28.
Wafalme wa Kwanza 11:28, neno la Mungu linasema hivi. Wafalme wa Kwanza 11:28. Wafalme wa Kwanza 11:28. Basi Yeroboamu alikuwa mtu shujaa na hodari, Naye Sulemani alipoona jinsi kijana alivyofanya kazi yake, akawekwa kuwa kiongozi wa kazi yote ya mikono ya nyumba ya Yusufu.
The man Jeroboam was a mighty man of valor, and Solomon, seeing that the young man was industrious, made him the officer of all the labor force of the house of Joseph.
Wakati Yesu anawaita wale wanafunzi,
When God was calling his disciples,
akiwepo Mathayo,
there was Matthew,
akiwepo Mathayo, akiwepo Petro,
Peter,
akiwepo Luka.
Luke.
Mathayo alikuwa na kazi gani?
Matthew had which work?
Luka alikuwa na kazi gani?
Luke had which work?
Luka alikuwa ni daktari wakati anaitwa na Mungu.
He was a doctor when he was called by God.
Petro alikuwa ni mvuvi.
Peter was a fisherman.
Moja ya kitu ambacho Yesu kialia bidii alionayo kwenye kazi ya mikono,
He looked to the courage he has in his work.
ndivyo anavyotaka iwepo bidii kwenye kazi ya Mungu.
Is how he wants the courage in the work of God.
Tuna vijana wengi sana wana bidii kwenye kazi zao za mikono,
We have many young men have courage in their work, but he has no courage to God.
lakini hawana bidii kwa Mungu. Na Mungu anachoangalia,
And what God looked,
wakati Mungu anamtokea Sauli alipombadilisha akamwita Paulo,
when he was appearing to Saul and changed him to Paul, he had the courage of killing people.
alikuwa na bidii ya kuua watu mpaka serikali ya Rumi ilimpa nafasi ya kuchinja chinja watu wanaoitwa Wakristo.
And the government gave him the work of killing the people called Christians.
Ndiposa ukilisoma neno la Mungu, alipokutana na Mungu pale Dameski,
After reaching with God,
Mungu akampiga upofu,
God gave him blind.
halafu baadaye akamwambia, bidii hii nataka uwahubiri watu habari zangu.
This courage I need you to preach people my information.
Maeneo makubwa sana Paulo hakuitwa kwa Waisraeli, aliitwa kwa mataifa. Watu wasiomjua Mungu, mojawapo wa Filisti, mojawapo wa Samaria, lakini alifanya bidii.
Among of them was the Philippians, Samaritans, but he had courage.
Mfano Paulo ameandika nyaraka zaidi ya 12 za kwake.
He wrote more than 12 books.
Hata uongozi pia wa vijana tunahitaji mtu ambaye hata kazini anafanya bidii.
Even we need someone who have courage at the work,
Usichague kiongozi mtu yupo yupo tu hohehahe, hana kazi.
not choosing someone who don't have work.
Kwa sababu Mungu anapomwita mtu anaanza kuangalia, je, kabla ya kuwa kiongozi kuna kitu gani amekifanya na amekifanya kwa ubora gani?
When God calls someone, before being a leader, which thing did he do and he did for which way?
Hebu ngoja niwaambie, tunamwona Daudi kama ni mfalme
Do we see David as a king?
na alitumika kwa miaka zaidi, alitumika kwa miaka 40.
He was saved for 40 years.
Lakini bidii ya Daudi tunaanza kuiona nyumbani kwa baba yake Yese.
But the courage of David we start to see at the home of his father.
Alikuwa anafanya kazi kwa bidii.
He was working by courage,
Anapewa wale mifugo, anaenda nao, anarudi nao vizuri.
was given cattle, went with them and returned with them.
Wanyama wakali walipokuwa wakija kulikamata lile kundi, kwa maana kulilalua,
When the animal came to attack
Biblia inasema kwa sababu Daudi alikuwa na bidii, alikuwa anakamata simba.
because he had courage, he was attacking the lion.
Idara ya vijana ina simba.
The young department have lions,
Idara ya vijana ina dubu.
had the bears.
Tunahitaji apatikane kiongozi au viongozi wenye uwezo wa kukamata hayo mambo yanayoonekana kama yanawazoofisha vijana,
We need to get the leaders who can cut the things make young
ili idara iwe salama.
in order the department to be safe.
Hatutaki kuona anachaguliwa kiongozi anasema, ah, mimi hata sijui, kwani leo kweli kuna maombi? Kwa mfano kama leo
For example, today,
idara ya vijana imezungukwa na masimba wengi, mojawapo
the department of young is surrounded by many lions. Among of them,
ukifuatilia maisha ya vijana yamekamatwa na simba.
when you do the follow-up of the life of young is touched by lions.
Hawana ile kiu ya kumtumikia Mungu kwa moyo wote.
Has no thirst of serving God for their hearts.
Hawana ile neema ya kusema kwamba mimi kama kijana ninahitaji angalau
Has no grace to say, as a young, I need at least
kwa mwezi hata mara moja nikae private peke yangu kanisani kufunga na kuomba.
once per month to get a private of fasting and praying.
Na ndio maana Biblia kabla ya Daudi kuonekana kupigana na Goliati,
Before David fighting with Goliath,
kuna kijana anaitwa Sauli pamoja na vijana wenzie, wa kila walipokuwa wakitamani kufanya mambo ya Mungu yanashindikana na maadui wanawapiga.
there is a young called, when they was one to do the God thing was failing and the enemies beat them.
Kuna sehemu walikuwa wameenda ndivyo sivyo.
They went against God.
Kwa hiyo napotaka kuzungumza, tunahitaji viongozi.
So when I want to speak, we need leaders.
Hata kama ukimwamsha usiku ukamuuliza unawaza nini baada ya miezi miwili kwenye uongozi,
When you work them at night and ask him, what do you think after 2 months in leadership?
anakuambia 1 2 3.
Telling you 1, 2, 3.
Bidii ni kitu cha msingi.
The courage is important thing.
Kuna maandiko hapa tungeyasoma, lakini hata nikupe nafasi ya bidii ya Yusufu kama kijana.
Me give you the courage of Joseph as a young man.
Alafu cha kumshangaza Mungu sana, vijana wengi wana mahitaji.
Many young have the needs.
Huwezi ukajibiwa mahitaji yako kama huna bidii na ile kazi uliyopewa.
You cannot be answered if you not have the courage on the work which you are given.
Hebu nione mikono ya vijana namna hii.
Let me see the hands of the youngs like this.
Kama kuna vijana mahali hapa, ningetamani tu kuona mikono. Haya, naona mikono nyingine ya wazee, hawataki hata kunyenyua mikono.
I wish to see the hands.
Hebu muulize kijana, huna hitaji la kuoa? Muulize tu, huna hitaji la kuoa?
Ask a young, you don't
Huna hitaji la kuolewa?
have a need of male. You don't have a need of male.
Biblia inasema
The Bible says
Daudi alikuwa na hitaji la kuoa, lakini alikuwa hana uwezo.
David had a need of marrying, but he didn't have after given the work to do,
Alipopewa kazi ya kufanya, akaifanya kwa bidii na mahali akaileta sawasawa na alivyopangiwa.
it he did it with courage and he brought the bride price like how was needed.
Hebu muulize kijana wa kiume, unafikiri mke tu napewa hivi hivi kama epo?
Ask a man, do you think a wife you are given as an apple?
Na epo tena linanunuliwa.
Even an apple is bought.
Ukikuta epo linauzwa 500 usinunue.
If you see an apple sold 500, don't buy.
Epo zuri linaanzia 1000, 2000, kwenye masupermarket epo mpaka 10,000.
A good one 1,000, 2,000, even 10,000, and it is sweet.
Alafu epo tamu. Alafu unakuta kijana anasema mimi naomba tu, naomba. Unaomba ufanyi kazi.
You found a man saying, I'm praying.
Ukiambiwa mahali, unajua Bwana haangalii pesa, anaangalia kwa nini? Fedha na dhahabu ni mali yake, anazijua. Sasa anapewa idara, hana bidii.
You are given the department and he has no courage.
Alafu mbaya zaidi unaweza ukakuta mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi na katibu na mweka hazina wanaanza kusemeshana mabaya na kutetana kwa sababu wote wamewekwa kwenye ofisi wavivu.
Chairperson and his deputy, they start gossiping because they are put in the office lazy ones.
Biblia inatuambia
The Bible telling us,
Wafalme wa Kwanza sura ya 11:28, akatafutwa kijana mwenye bidii.
Kings Book 1, 11, 28, was found a young man with courage.
Na Mungu kanisani hatafuti tu mtu.
In the church, God does not find a person.
Umebatizwa ndio.
You are baptized, yes.
Unanena kwa lugha ndio.
You are speaking in tongues.
Unajua kusoma Biblia ndio. Anaangalia bidii.
He looked the courage.
Matendo ya Mitume sura ya 3.
Acts chapter 3.
Kuna taarifa hapo tunaambiwa vijana
There are information that we are told the young man,
walikuwa na bidii ya ibada.
they had the courage of service.
Biblia inasemaje?
How the Bible says,
Wakati wa jioni hawa vijana Petro na nani na Yohana wakikwea kwenda kusali saa 9,
during evening, Peter and John was going to pray on 3 o'clock,
wakapewa oda na Mungu.
was given order by God.
Hebu nataka nizione kwanza bidii hapa. Wakasema fedha na dhahabu hatuna, lakini katika jina la Yesu simama uende.
I want to see the courage here. We don't have money, but in the name of Jesus, stand and go.
Akasimama.
He stood, and before standing,
Tena kabla ya kusimama, Biblia inasema hivi, miguu yake ikatiwa nguvu.
his legs were given power.
Vijana wangapi wamebeba nguvu kwa ajili ya kuondoa udhaifu kanisani?
How many young have power for removing weakness in church?
Vijana wangapi?
How many young?
Vitu ambavyo Mungu anahitaji watu wenye bidii.
The thing which people, God need people with courage.
Na mtu mwenye bidii maono yake ni makubwa.
And someone is courage have vision.
Akipewa idara anaanza kuitamkia makubwa.
If given department, start to say large things.
Kuna viongozi pia ni wepesi wa kuambia watu fanyeni, lakini wao hawafanyi.
There are leaders have the
Mungu hajawahi kuita watu wa aina hiyo. Unaitwa ni kiongozi, mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa wamama, mwenyekiti wa wababa, katibu, mmeweka utaratibu tuchangishane pesa, halafu anahamasisha yeye, yeye hatoi. Watu wa aina hiyo wapo, na Mungu anataka autumie huo ujana. Mfano, hebu tumuone huyu kijana. Injili ya Mathayo 19:16.
Matthew 19:16.
Injili ya Mathayo 19:16 21.
The book of Matthew 19:16, 21.
Injili ya Mathayo
Matthew
19:16
19:16.
21. Tumefika eh? Injili ya Mathayo 19 19
Matthew 19,
19
19,
16 hadi 21.
16, up to 21.
Neno la Mungu linasema, mtu mmoja akamjia Yesu na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Yesu akajibu, mbona kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja tu, lakini ukitaka kuingia uzimani, zitii amri. Yule mtu akamuuliza, amri zipi? Amri zipi? Yesu akajibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akasema, hizi zote nimezishika, je, bado nimepungukiwa na nini? Yesu akamwambia, kama ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze vitu vyote ulivyo navyo, na hizo fedha wape maskini, uwe